Moja ya chifu maarufu zaidi katika kabila la Wahehe ni Chifu Mkwawa. Ni miongoni mwa mtu ambaye alipambana kweli kweli na Wajerumani miaka ya nyuma na kuweza kujizolea umaarufu mkubwa kweli kweli. Lakini kifo chake kimekuwa na mkanganyiko mkubwa. Kuna baadhi ya watu wanaeleza kwamba Chifu Mkwawa alijinyonga, kwa maana alijua yeye mwenyewe kwa kujinyonga. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine wanakataa, wanasema kwamba Chifu Mkwawa hakujinyonga. Katika video hii tunakwenda kuangaza ukweli juu ya kifo cha Chifu Mkwawa. Je, alijinyonga ama hakujinyonga? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV kila siku. Sasa bila kupoteza muda, wacha tuweze kuangaza kwanza. Chifu Mkwawa alizaliwa mwaka gani? Chifu Mkwawa alizaliwa mnamo mwaka wa 1855, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba Chifu Mkwawa alipambana kweli kweli na Wajerumani miaka ya nyuma ili kuweza kuhakikisha wanaondoka Iringa. Chifu Mkwawa alikuwa akiwindwa na Wajerumani kiasi kwamba akaamua kutoroka na kwenda kujificha mapangoni, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda jeshi lake lilikuwa likipungua mpaka akabaki na watu wanne. Mwisho wa siku akabaki na watu wawili tu ambao walikuwa wakimlinda, na mmoja hali ilikuwa ni mbaya, aliona ya kwamba muda wowote atakufa, ni bora amtoroke Chifu Mkwawa akimbie zake. Hivyo mmoja akamkimbia Chifu Mkwawa. Chifu Mkwawa akabaki yeye na mwanajeshi wake mmoja tu. Lakini mwanajeshi mmoja ambaye alitoroka na kumkimbia Chifu Mkwawa alikamatwa na Wajerumani, kisha akaulizwa chifu yuko wapi, akakataa kusema. Alipigwa mno na kusema ukweli chifu sehemu alipo, na akasema umbali ambapo Chifu Mkwawa yupo ni kama masaa 3 ukitembea kwa mguu. Hivyo Wajerumani wakaamua kuongozana naye ili waende naye wakaonyeshe chifu alipo. Lakini walipokuwa wakitembea waliweza kusikia risasi inalia, na mara baada ya kusikia risasi hiyo watu wakajiuliza risasi hiyo imetokea wapi? Wakaamua kufata mlio wa risasi. Mwisho wa siku wakakuta yule mtu ambaye alikuwa na Chifu Mkwawa kapigwa risasi amefariki dunia, na Chifu Mkwawa yeye mwenyewe alijipiga risasi na kufariki dunia. Hivyo jibu rahisi ni kwamba Chifu Mkwawa alijua yeye mwenyewe kwa kujipiga risasi, wala hakujinyonga kama ambavyo taarifa zingine zinaeleza. Alijua mnamo Julai 19 ya mwaka wa 1898 ambapo Wajerumani walikata kichwa chake na kukipeleka nchini Ujerumani, na baadaye serikali ya Tanzania ikakihitaji kichwa cha Chifu Mkwawa, hivyo wakarudisha fuvu la Chifu Mkwawa nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Chifu Mkwawa aliamua kujiua kuliko kuingia katika mikono ya Wajerumani. Ni bora ajitandike shaba tu na kujiua, wala hakujinyonga kama ambavyo taarifa zingine zinasema.